Mi nilimpatia nini viewers. See?
Oh, so ina maana Kiki ni threat kwake. Ina maana Kiki amemtikisa ya kutosha. Now I na nimeelewa.
Kabisa.
And the emotions were there, and then you know this kwa sababu mimi na Giro, we had known each other for a very long time. So I was like, you know what do I have to lose? At the end of the day, I've known people for a very long time, then you come to find out later they are the devils. So mimi nikasema I know her, she's no good, because by that time you know how the trolls that were going online hapa, alikuwa anatusiwa vibaya sana akiitwa mama marehemu, sijui Mosiri alinikanyaga hapa, Geoffrey Mosiri alinikanyaga hapa akisema mimi ndio nimetuma 150,000 mtoto atolewe.
Nilitusiwa, nilitusiwa, si ndio?
Eh? Si nilikanyaga hapa, lakini I stood with that. I overlooked because mnasema sasa, najua Kiki anasema that I'm a bad person, me I'm a bad person that I've
Na nililia hapa online kwa sababu ilikuwa marriage ya online. Unaona? So mbona alinichagua hivyo hivyo? Maybe hata alikuwa anataka kunitumia kwa sababu nimetoka kwa ex wangu, nimekuja hapa nikilia, watu wananijua, acha aende na mimi hivyo.
Na nilivyokuona na hiyo ngozi yako unavyong'ara kama malaika, akasema basi nimejipatia embe kwenye asali. Kumbe hajui kwamba utamuhambo, yaani kiujumla akijileta yale mambo yake ya kizamani ya kuanika watu, umejipanga. Hakujua kama umejipanga.
Ndio maana anasema ananyamaza nyamaza hapa, anajua siri mingi, ndio maana anaweka Kiki,
Eh? Na hivi vidole vyake vya miguu mbona kimoja kama haviko sawa, kimoja kama kina
anaweka kiki. Unajua basi gani? Si ati mimi simjui, anaweka Kiki hapo ndio nianze kumfikiria, nianze eti kusema eti nafikiria nini. Mi ndio nilijichagulia hivyo, simtaki. Na hata tukienda kwa fadha mi nitasema hivyo hivyo, simtaki. Na hata tuende wapi nitasema hivyo hivyo, simtaki.
Umechoka.
Hata nimepigia mimi mama yangu wa harusi nikamwambia, akaniambia si vizuri kukurekodi kama bibi yake, ama ukimwambia anakuuliza mambo ya ex wako, anarekodi anakuja kuonyeshana hapa social media. Hiyo si mzuri kabisa, unaona?
Narcissist huyu jamaa ajitambui huyu. Ngoja tusikize pia. Anasema
Oh, Kiki wants to trap you with
hivyo. Sasa hiyo ndio nataka, sasa nataka ndiye apate kitu sasa aseme.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Sasa huyu hata ongei. Nimejua nimempandisha Shiki, uko wapi? Shiki anakuwa na knowledge.
Gilo,
Eh,
unanisikia?
nakusikia lakini ni kama umefinya mic.
Haya, ngoja kiasi tu, one minute.
Okay. Guys, nani ndo anaandika hapa? Si huyu hapa anaandika. Hajafika. Nitawaambia guys, nitawaambia. Kolo ndo anaandika hapa mambo ya kuzoom. Yeye ndo anaandika. Imagine mzoom tu for no reason. Hakuna kitu hajafika. Na Sheikh Suma karibu sana. Pokea mic.
Asante,
Mwambieni wa mic. Espoa.
asante Bu. Gilo, wacha niongee for 2 minutes alafu ndashuka. Gilo, wewe ni mtetezi wa wanyonge. Kitu cha kwanza, why? Wanawake wengi sana wamedhalilishwa hapa nje na Samir na wapatangi justice. Kuna ile kesi yenye tulijua ilienda Amerika, tujui kama ilienda mbele ama ilirudi nyuma, hatujui. So wewe ni mtetezi wa wanyonge. Wewe ndio umekuja kufunika uchi ya wanawake wengine na umekataa kushikana na wanawake wengine kuexpose wanawake wengine. For that reason, congratulations.
Thank you.
Alafu kitu kingine, alafu another thing, vile anasema ati amenyamaza, wewe usinyamaze. Anaweza kuwa anasema hivyo kukupima mashetani, manake umemramba.
Ndio niachane na mambo.
Anaweza kuwa na
Niache kumpiga vita tu, ninyamaze ishe hivyo hivyo akiwa amenifanyia hiyo mambo yote na kufanyia wanawake wenzake. Najuaje siku moja akipata mtu wake atakuja kumwonyesha video zangu.
Sasa Gilo, in short, Samira Ridhani amekuramba. Wewe ndio kamramba tena juu kwa juu. Sasa wewe usifunge mdomo, ni nalo nalo nalo.
Unaona boss kan nikifunga mdomo ataona mi ni kiwete.
Thank you. Hapo hapo shikilia hapo hapo.
Atasema huyu, lakini anaogopa akifunga mdomo, jua anaogopa kwa makosa yenye amefanya, anaogopa kukuja Kenya, anaogopa kushikwa center.
Gilo,
Na mkinyamaza hii, nikinyamaza hivyo ndivyo atakuja afanyie mtu mwingine hivyo hivyo.
Thank you. Na Gilo, kuna kitu pia nataka nikwambie. Samir anaweza leta hii kadi ya kujifanya amenyamaza na story ishe, anataka kukupimanisha pia akili zako umemshikia nini. So wewe ni nalo nalo, but mimi nakushukuru juu ya kitu kimoja.
Mi zangu nitapigana, za wale walitajwa watapigana na hao wengine watapigana, wako ready kupigana, kujipigania wao, na mi niko ready kujipigania mimi.
So Gilo, kitu moja yenye nimefurahi na wewe ni umekataa kufanya ile kitendo yenye wanawake wengine walikuwa wanafanya, kudhalilisha wanawake wengine, na pia iwe ni funzo kwa Samir. Let this be a learning lesson kwake, so that akichukuana na mwanamke mwingine ajue watu hapa nje wako gangare. So let this be a learning lesson. Manake tulipata.
Uzuri recordings ziko za TikTok na ziko haizi niruka, maybe aanze kulipa mtu mmoja mmoja akitoa na kumaliza kulipa watu wote ni saa ngapi?
Thank you. Well done. Well done.
Bado nitapata tu. Hii ni TikTok.
Haya, mi nashuka. Thank you guys. Thank you.
Welcome.
Shiki, thank you so much. Nilikuwa nafuatilia upande zote za dunia nikisikiza kunaendaje, but mpaka sasa Gilo umeshinda 10 kwa 10 na ulichoshauriwa na mwanamke mwenzako hapa amekuambia kwamba umewaheshimisha wanawake wengi, no matter huku nje utatukanwa, utapigwa vita, lakini kuna namna umeheshimisha wanawake wengine ambao walitangulia na wakaibishwa, lakini safari hii umeshikilia bendera ukasema kwamba hakuna kubanduka, ni nalo nalo. Ungelikuwa mwanamke muoga ungesema nimechoka, ngoja nikae chini ya maji.
Angejua vile nilimwambia tusilete hii mambo online, angenyamaza. Unaona? Aliniambia hivyo, nikamwambia pia mimi ukiongea nitaongea, na nikaambia watu wangu pole. Kumaliza kuambia pole vile niliambia watu.
Yani tu yani Gilo uliamka tu asubuhi ukamwambia tu wachane hivi tu.
Ah, unanikatia simu aje kama bwana yangu unaniambia unaenda kuwatch game? Mi si important, hiyo game ndio important.
Ala, hapo ndio unapotaka sasa. Hapo unaona hapo ulipoongea, kwa sababu imekuwa ni ghafla. Usiku tumewaona mko live, siku ya pili ghafla binvua, tuelewi mambo ya mpira imeingiana vipi hapa?
Kwa sababu mi sikumwamini kwa sababu ya mpira, aje nifanyie hivyo tena kutoka tuanze, lakini vile alianza kuongea na wasichana akanifanyia hivyo, nitafikiriaje? Nitafikiria ameenda kufanya nini?
Ah.
Aliniambia ananipigia akai sana, nikasema okay. Akakaa kama one hour, nikamtext nikamuuliza unafanya nini na watch game. Nikamwambia okay, good night. After 2 hours akaanza kunipigia, ananiuliza, akanipigia sikuchukua, akakaa kama 20 minutes akapiga tena. Ah, nikamwambia nikachukua, sikuchukua, mi ndio nikaenda nikampigia nikamwambia mi nimelala, tutaongea baadaye. Ah, alipiga tena mara kama tano nikikata ti, ti. Akipiga na kata, akipiga na kata. Kamwambia okay, ndio nilimwambia hivyo unafanya, mi hutanifanyia hivyo. Eti tuachane tu mara moja. Kwa sababu naona
So unahisi kwamba unahisi alikuwa anaongea na Cohen?
mimi sitaki kuleta jina ya mtu hapa aanze tena kupigwa vita.
Ah, si ndo ndivyo na au majina hujaleta wewe, sisi tu majina yametrend kwa mtandao, si tumesikia anaitwa
I think alikuwa anaongea na yeye lakini sijui.
By the way, kama kweli mwanaume wako amekuoa, sioni haja ya kukatia simu eti because ya mpira.
Ama namwambia mi naweza ongea na huyo co-wife, anakataa, anaongea na yeye yeye, alafu anakuja ananiambia ukweli, mtu mwenye nilikuwa napenda huyo msichana. Nikamuuliza okay, okay, ulikuwa unampenda? Oh, nikamuuliza okay, na mimi akaniambia ni mambo ya kitambo, sasa simpendi. Ukiniambia hivyo najua tu bado unampenda, hufai kuwa unamfikiria kwa akili. Na mimi nikikamka asubuhi nikamwambia hata mimi nilikuwa napenda yule ex wangu, mtu niliacha nikaumia ni huyo. Akasema we, kanyamaza.
Hakuna kitu ambacho sikipendi.
Nikamwambia tu nimekuambia.
Comment section, hakuna kitu sikipendi kaa kiherehere cha kunielekeza nende wapi. Nina simu nyingi ziko hapa, najua kinachoendelea. Ukiona sijakuletea simu nikwambie nakuletea kitu, uacha kunidirect. Ukiona umechoka comment section, wewe nenda huku unapotokea kwenda. Tunaelewana? Thank you, very important. Ooh.
Thank you. Pilo pilo ndio huyo tena na akaunti ingine. Thank you sister.
Umesikia?
Huyo ndio amefuata Blanca.
Ni ndugu yako kabisa kabisa.
Kabisa. Mama mmoja na baba mmoja.
Makofi kwenu. Na nikuulize swali jingine. Ulipata wapi courage? Najua na, nimependa ukaribu wako wewe na Benta na sikuona kwamba kuna namna ya kupigana, lakini hapa katikati kulikuwa kuna mambo ambayo sio mazuri. Ulipata wapi nguvu ya wewe kumfuata na Benta kuzungumza na yeye kwa mara ya kwanza, na unajua next you
Aliniambia nilipomwambia huyo Samir, kwa sababu niliona anaongea naye akijificha, nikamwambia mi sina shida, mnaweza lea nini, mnaweza lea mtoto. Vile nilimwambia hivyo nikamwambia ah, sawa. Akaniambia hata unaweza ongea na yeye. Alikuwa ananiambia hakuwa na hiyo pesa ya kulipa nyumba, alikuwa ananiambia acha hata niambia hana kutumia 100K uone atakutumia saa hii, mi namjua. Nikamwambia hapana, mi usiniaibishe kwa mwanamke mwenzangu. Ndio nikaenda nikaambia Hana, nikamsalimia tu, akanitumia namba yake, akaniambia nimsalimie tu, solve hiyo mambo. Akasema yeye hana shida, atalea mtoto, anataka tu mtoto alelewe, hataki Samir. Nikamwambia okay, akaniambia hata Samir akikuletea ujinga we niambie.
Sasa nakwambiaje Gilo, tunaenda nalo. Dada Samira ameshafika, so tunasubiri tusikize maongezi ambayo yanaenda. Kiujumla hii vita ni ya
Pia mi nilimfuatia nini viewers.
Oh, so ina maana Kiki ni threat kwake. Ina maana Kiki amemtikisa ya kutosha. Now Na nimeelewa.
Kabisa.
And the emotions were there, and then you know this kwa sababu mimi na Giro, we had known each other for a very long time. So I was like, you know what do I have to lose? At the end of the day, I've known people for a very long time, then you come to find out later they are the devils. So mimi nikasema I know her, she's no good, because by that time you know how the trolls that were going online hapa, alikuwa anatusiwa vibaya sana akiitwa mama marehemu, sijui Mosiri alinikanyaga hapa, Geoffrey Mosiria alinikanyaga hapa akisema mimi ndio nimetuma 150,000 mtoto atolewe.
Nilitusiwa.
Eh? Si nilikanyagwa hapa lakini I overlooked because nasema sasa najua Kiki anasema that I'm a bad person, me I'm a bad person that I've
Nilitusiwa, si ndio? Na nililia hapo online kwa sababu ilikuwa marriage ya online. Unaona? So mbona alinichagua hivyo hivyo? Maybe hata alikuwa anataka kunitumia kwa sababu nimetoka kwa ex wangu, nimekuja hapa nikilia, watu wananijua, acha aende na mimi hivyo.
Na nilivyokuona na hiyo ngozi yako unavyong'ara kama malaika, akasema basi nimejipatia embe kwenye asali. Kumbe hajui kwamba utamuhambo, yaani kiujumla akijileta yale mambo yake ya kizamani ya kuanika watu, umejipanga. Hakujua kama umejipanga.
Ndio maana anasema ananyamaza nyamaza hapa, anajua siri mingi, ndio maana anaweka kiki.
Na hivi vidole vyake vya miguu mbona kimoja kama haviko sawa, kimoja kama
Anaweka unajua boss gani? Si ati mimi simjui. Anaweka kiki hapo ndio nianze kumfikiria, nianze eti kusema eti nafikiria nini. Mi ndio nilijichagulia hivyo, simtaki. Na hata tukienda kwa father, mi nitasema hivyo hivyo, simtaki. Na hata tuende wapi, nitasema hivyo hivyo, simtaki.
Umechoka.
Hata nimepigia mimi mama yangu wa harusi, nikamwambia, akaniambia si vizuri kurekodi kama bibi yake, ama ukimwambia anakuuliza mambo ya ex wako, anarekodi, anakuja kuonyeshana hapa social media. Hiyo si mzuri kabisa. Unaona?
Narcissist huyu jamaa ajitambui huyu. Ngoja tusikize pia. Anasema
Oh, Kiki wants to trap you with
Hivyo sasa hiyo ndio nataka sasa anataka ndiye apate kitu sasa aseme nimeweka Samiri ndani.
Hata naweza sema mi sipigani na yeye saa hii.
Samiri hivyo ndio anataka anafikiria mimi ni mjinga that I'm going to do something
tulia.
Naweza sema hivyo Boscan, sipigani na yeye, atapigana na
stupid like that. Kiki, I'm not
No, akuweke ndani.
wale amekosea kwa sababu yangu.
I'm so sorry, Kiki. I'm not going to do anything stupid to give anybody a chance to think that they can come here and take away my phone.
Niseme mi nimenyamaza, atapigwa vibaya sana, ataangushwa na huko. Ni kama hatujui.
I will never do that. I will never make you and I will never, hata siwezi fanyia Giro hivyo.
Hey.
Giro is, she's very delicate. Unajua sasa hii Kiki amempea hapo mambo sasa you think that she's very strong. That girl, she's a minute away from depression.
Nazareth.
She went through a lot. Kiki never cared. Never cared. Wakati hiyo tuseme sasa tuseme tu to give her the benefit of the doubt. Ni sawa, mtoto wa 7 months alitoka ni miscarriage.
Never cared. Nani alikuwa analipa rent yangu?
As a big sister na uko na do, you could have taken even your sister to therapy.
Hi baba. I miss you.
Instead, alikuwa anawanunulia pombe wakunywa.
Where's your sister?
Then the girl will come up alive analia kama mtoto. She was crying here, hata kuna videos ya kilia. She's technically, I've tried to even have to talk her down. Say is for the first time nilimwambia alikuwa ameheal kutoka kwa hiyo kitu.
Yeah.
Sasa hata watu wakimtusi mama marehemu hakuwa anasikia vibaya because me as a husband I was defending her.
Where's your sister?
Akiitwa mama marehemu, I was the first person to fire. Wakakuja hapa wakamuita matiti imelala chini. I was the first person to defend her. Eh?
Si alisema matiti yangu ilikuwa inamnyonga, ndio hii basi inakunyongea wapi saa hii?
I was the first person who was to, I'm the one who has been working with her mental state.
Ndio hii ni yangu. Haikunyongi.
Nikimpea confidence. Akaanza kuvalia vizuri, akaacha kuvalia hizo vitu zenye alikuwa anavalia, anaonekana sijui aje. Akaanza kuvalia nguo za heshima. Akaanza kwenda church. Anakuja hapa na tunakaa chini tunasoma Biblia. Kiki akimwambia sijui asisalimie watu, sijui anaenda kwa mganga, sijui tuende kwa mganga, namwambia sisi hatuendi kwa waganga.
Nilikuwa naenda church. Nilipokea kama sikuwa naenda church.
We people go to church, we will do everything. Kama kuna adui, kama kuna mtu mwenye anakuroga wapi? Tagal amekuwa mgonjwa tukiwa na yeye mara ngapi nimemchukua usiku akiwa mgonjwa. Hatunaenda usiku hata usiku katikati yako mgonjwa. Eh? Does Kiki care about that? No.
Mi nikikuwa na
Does even Kiki
So are you having any
stress napata na ugonjwa yoyote.
Sasa sasa hivi Kiki ndiye anakuja kutuambia, "Oh, I will take her to therapy now."
Stress mimi inanifanya nagonjeka kabisa.
Eh?
Amemchukua therapy saizi anamfurahisha online.
Mi nikipatwa na stress napatwa na ugonjwa, nagonjeka.
Akimtoka kama
are you having are you having any fear that wako na uchi yako
Hata kama sisi kama nagonjeka, lakini nahisi nagonjeka but sijui ni ugonjwa gani.
Kwa hiyo kwa sasa
watatuma huku left, right and
Si they have.
umesema no more stress.
Kwa si moja si mbili.
No.
Ako na picha za Nancy, ako na picha za kila mtu kwa simu yangu.
Hapo ndo tunakusikia.
They have it.
Yeah, because Jiro has just said this evening, and I quote, that akona uchi za wanawake wote wako walikuwa kwa simu yako.
Yeah, that's what they wanted. Because mimi niliambia Gilo, when that thing happened with Sabrina, I told her, I gave her my phone. So I told her, delete everything from my phone. Delete any nudes from my phone yenye ni ex wangu. Delete. Badala ya kudelete yeye akachitumia, wakatumiana, wakazieka. Mimi zikatolewa kwa simu yangu, kumbe wametransport wamesienda kuziweka kwingine.
Hapana, huo ni uongo.
So that's the thing that Kiki ana
Majirani, jana tulionyeshwa, tulisikilizishwa Samiri mwenyewe akimwelekeza huyu Gilo Gilondo hapa, akimwonyesha namna ingia, hii ni ya huyu, hii ni ya huyu. Si tulisikia wote hapa? Sasa sikia anavyosema eti huyu alijitumia. Hapa ilikuwa ni inaitwa nini ile guys? Si mlisikia? Si mlisikia?
Mimi niliambia Kiki huyu anakustua, acha nikuonyeshe vile nitafanya. Nikamwambia Kiki usiangalie simu yako, nisaidie simu yako nikuonyeshe.
Ni muongo.
Nikatumia nikatuma kwa simu.
You don't have to explain yourself nani Gilo Gilondo, kwa sababu we mwenyewe ulituchezeshea recording jana akikuelekeza we, hii hapa ni ya huyu, hii ni ya hii, hii ni ya huyu, tulisikia.
Nilileta.
So huyu asitubebe ufala, ngoja twende nalo tu.
So mimi nikaona badala wao watu wakuja hapa wanamtusi mama marehemu wakiposti picha wamesema nini, nikasema let us make peace, ndio mtu asipate na depression ama apate na nini. So I decided just to make peace and that's what I
Now, on the same note, now that things have fallen apart and you are one person who is known for moving on the following day after kusambaratisha the previous relationship. But now on this issue, you have an option that is Mama K. While now moving forward to Your next steps in life. Are you going to consider Mama K as a landing point, or you are going to move on the next day as possible?
No, Hannah has gone through a lot. She's my baby mama, and I respect her for that. I cannot mix a relationship with us trying to take care of Kay. If we do that, that will be the worst mistake we will ever do because, again, Hannah lives her life the way she wants to live her life, and I live my life in a certain way that hatuwezi endana hivyo, si ati hatuwezi pendana, but because of our baby and we love our baby, we just choose to put our baby ahead of our feelings. Mimi
So why don't
Guys, huyu mwanaume ni muongo. I have the recording hapa akisema kwamba anatamani Hana ndo akampokee. Si ni hii hapa, ngoja niwachezee kwa simu nyingine. Hii.
Like I said, for me,
Baby daddy kwa airport.
Eh.
Kujia baby daddy kwa airport. Mama K, utanikujia airport.
Tena akuje na K. K apokee babake.
Sikia, sikia.
Kujia baby daddy kwa airport. Mama K, utanikujia airport.
Tena akuje na K. K apokee babake for the first time.
Basi atoroke kama imefika hapo juu hapo wako pamoja.
Gilo, tulia, tulia. Niko kazi hapa.
I will not get anywhere. Emotion Anywhere.
Sikia.
Mimi ndio yule mbaya na naweza kanyaga, naweza fanya hata I can right now. I can easily move with anybody because kuna wanawake kwa inbox yangu karibu 3,000. If I have to take somebody, I just have to pick and move on.
Huyu ni mwongo sana huyu.
That's allowed. But until I know where I stand with God, because I don't want kuanza kufanya vitu kwa sababu ya nini?
Anafikiria mimi ndio niko desperate. Hata mimi nikitaka naweza move.
Kwa sababu ya emotions to try to prove a point to anybody. I don't want to rush into doing things that zinaweza niletea laana.
Haraka sana.
I just have to get the first advice from the people who know how to deal with these things. The right people. Si ati kwenda kuuliza advice watu wa TikTok ama mtu ama chokora. Mimi I will talk to the same father mwenye alituunganisha ndoa. Unajua in Catholic you can still be married even if you're not married to the person that you're married to. Unaweza bado tu unapokea mwili wa Kristu, unaendelea na maisha yako because wewe hujatoka kwa ndoa, hujaharibu, you have not hujaharibu, you have not broken your vows.
Ala.
So si lazima eti you have to be dating Giro physically for me to stay a married man.
Hey, usitake nikuwe mwenda wazimu.
In fact, hata mimi navaa pete yangu bado because I'm married.
Ujiona mwenda wazimu hata huko umeenda.
So as things stand, as things stand, I can even confirm that your WhatsApp profile picture is still you and your wife.
Mi kama sitaki nataka divorce.
As things stands now, are you by any chance looking forward to a dialogue between you, the sister, and your wife?
Hata
Or you just want to act as if nothing happened and forget them?
What the fuck?
No, I'm not going to act like I'm not. I don't intend to. Like I said, Mimi, I know Kiki. As long as Kiki is with Giro, there is no conversation to be had. There is no conversation to be had.
Ni sister yake.
Kiki is very unreasonable. She's always looking out for her interests. She doesn't care about anybody. She's the most selfish person I've ever seen. The only thing she cares about is how her image.
Amewezwa.
Hata akikusaidia na kusaidia kwa sababu either wewe ni mtu mwenye unaweza msaidia na kitu ingine. It's all about influence and whatever.
Niite Gilo, I'm Gilo.
Hiyo ndio anapenda. So mimi I'm not going to lie to you. I even told my brother not to reach out to Giro because I told him that would be a waste of your time. As long as they are with Kiki, it's a waste of your time. So I said, you know what? I will reach out to the people. Mimi hata nilisema siasa hata kwa sababu Kiki controls everybody including her dad. So nikasema I'm not even going to reach out that. I told wenye walikuwa wamesimamia ndoa, they reach out and then they, for me I will get my advice from the priest. Ndio sasa mimi ndiye atanitolea hizo mashida kwa sababu I don't want to go around, not everything is a joke. Ingekuwa ni ndoa ya DC, hiyo ningekuwa sasa hivi nimetoka ninafanya vitu zangu huko nje, lakini sasa hii ikiwa ya DC, hatukwenda kwa DC tuchukue certificate. There is a church involved, and mimi penye nimelelewa, you can pray with anything but not with God, kwa sababu Mungu si rika yako. So
Now, most people argue here that you often use women, expose them, and then you run to the next immediately. Is it true, or is it that you meet wrong women, or who is always at fault? Because this is the third or the second woman you are doing the same to, or perhaps you are having issues with on the same platform within a short.
Ni wakuangalia kama mayai, mwanamke hata hawezi kupumua, mwanamke hawezi kuwa na marafiki, ndio maana anatoroka.
Eh? Umesema?
Anatorokwa kwa sababu amefungia mwanamke, hawezi kuwa na marafiki, hawezi pumua. Yeye kile anataka ndicho atafanya.
Na mbona kama ni kama nakung'ang'ania hivi, anataka wewe ukosane na ndugu yako then ndio muendelee?
Si nilikwambia, nimekwambia hapa tu sahi, nimekwambia hapa tu sahi, mi simrudii guys. Kama mnafikiria eti namtaka, siwezi mtaka, nikimtakia nini mbogo, hata naweza ishi hivyo.
Ah ah, watu sikie.
Okay?
Ngoja tusikie. Ndio ujue na rekodi ndio maana nataka nisikize zaidi.
I will look like I'm the bad person. So, and I'm okay looking as the bad person, but deep down I know me, I did not do anything. Hakuna kitu yenye nilifanya kwa sababu yes, kwa ndoa zingine hizo si kwa ndoa hiyo ilikuwa ni kama we stay dating. Yeah, dating you can change your mind and move on. There's nobody's going to question you. If you feel like this person is not for you, you can just change your mind. But this is marriage. Marriage is different. It's a little bit complicated.
Now, why is it that when any of your relationship ends, even the one in future, that it always ends with nudes getting leaked, dirty linen being washed in public?
I've not even once mentioned about any nudes being leaked. Yeye ndiye amenitumia hiyo sister yake ndio amenitumia nudes za kina Hana na kina watu wakinionyesha that they have them. They are the ones who started that discussion. I have not at all talked, hata ukisikia recording zangu mimi have not talked about the leaking anybody's nudes or anything to do with.
Ulisema.
Now, don't you fear that those that you had their nudes in your phone are going to be having issues should their news, because automatically wanatumia watu, akinitumia huyu atumia huyu na kadhalika na kadhalika.
Ulisema.
See, that will be on them. Ai, mimi walifuta, mimi nilikuja hapa nikatangaza nikasema nimefuta nudes za watu wote kutoka kwa simu yangu.
Wewe ni muongo.
So if my nudes zienda zianikwa hapo nje, ziwekwa hapo nje, that we will exactly know that
Utanyonga na nini ukifuta?
Niweka simu yangu kwani ya Amani.
zinatoka kwa Giro ama Kiki, kwa sababu they are the ones who have it and they sent them to me to prove a point, na hata nikasiona.
Ni muongo huyu.
Eh? So they did that. They also did, I think, that to Mama K, walimtumia nudes zake kumwonyesha wako nazo. So then, so if
Now, two,
Mama K alinipigia akaniambia baby, nitumie nione.
they go out there wakionyeshana huko nje, then I will know where they have come from and then from there.
Nikamwambia siwezi kuanika Mama K.
Nani?
Mama K alinitext akaniambia hebu nione hizo video, nikamtumia kwa sababu siwezi nikamuonyeshana video yake hivi hapa, siwezi.
Yeah.
Nikamwambia niko nazo
Na ukamwonyesha.
na mimi nilikuwa naonyesha but
Ulimtumia. Wewe naye uko ajabu.
danganya.
Sasa na wewe pia ngoja na wewe nikucharaze kidogo. Ulifanya makosa.
Ehe.
Ulifanya makosa kumtumia. Haoni kama pia ni evidence pia unamwachia ana uwezo wa kukushtaki.
Hawezi nishtaki bwana yangu, ni yeye nilikuwa na email zimejisave kwa simu yangu, so nimeona nitadelete aje? Ukidelete hazitoki.
Oh, so hapo utasema kwamba
Hata ukidelete kwa trash inakwambia 60 days.
oh, so hapo
Hata ikifika hizo 60 days hazitoki kwenye simu.
so hapo utamwangushia jumba bovu nani? Bwana kusema kwamba huyu bwana mambo yao ndo nimemfanya nikamtumia mhusika hizo hapo.
Yeah.
Ah, hapo ni sawa.
Yeah. Mwache kunitumia restriction.
Ngoja remove
Mbona niko na restriction?
remove Gilo Kinyari. Ngoja nifanye hapana. Itakuwa ni sehemu za nani sharp sharp ile. Guys, amepata restriction. Nimeona hapo. Guys, hebu muiondoe love love guys and
Mimi I'm not bitter about anything. If it's about getting another woman,
atakaa dakika 10, itahitaji dakika 10 Gilo Gilondo, utakaa dakika 10 kama una akaunti nyingine panda nayo. Nafikiri ni hiyo dera ambayo umevaa inaonyesha mgongo mgongo na utamu utamu kwa wingi.
the things the right way. So mimi I'm not mimi I have no time to, mimi si mtu wa kukaa chini kuanza kulia. Mimi I don't sit down and cry of things that has already happened. I always try to look forward.
Taput guys.
What are you doing next, Samir? What are you going to do next? What are you going to do tomorrow? What is your next move? It's not about what has happened.
now, two, three, or four women previously associated with the same man, within a very short span, broke up with the same man with almost similar complaints.
Aha.
Is the man the problem of these women?
Imerudi dakika 10.
Okay.
Ah, hiyo sasa.
Hauna akaunti nyingine?
Eti leo ni mpore. Unaona venye wanaandika hapa eti oh,
Hauna akaunti nyingine imerudi tena hapo. Inaniambia ended because umeshuka. Wewe ndio uko nayo until 10 minutes. Kama una akaunti nyingine wewe panda na nyingine, it is okay.
jielewa.
Au kama utasubiri hiyo dakika 10, si zinaisha sasa hivi tu hapa yani.
Mimi what I did yesterday last night, guys, was to actually Respond to what they had said. Wao ndio walikuja hapa wakaanza kusema sijui niko na tumbo, sijui mboro matumbo, sijui nini. They're the ones who are saying those things. So I just reported. That's what I did. I just responded to those stupid claims. That's what I did. Otherwise, I had no intentions to come here and open a live and nianze kutusiana na Giro. There is no reason for me. Hata singefanya hivyo. I was not. Uliona Kiki akipiga hapa nduru. Oh, watakuongelea hiyo ndio anapenda. Sasa she thinks that she's using her sister instead of being a big sister and console her and try to find a solutions for her. Yeye anafurahia ati sasa watamuongelea wiki mzima. Hiyo sasa ndio sasa nilikuambia mtamuona akifungua live hiyo msichana akifungua hivi live, Kiki ndiye ameshikilia simu yake, atamtumia sasa kama advertisement, atamtumia kuwaonyesha venye yeye ni tajiri, venye yeye ako na mali. Mkiongea vibaya huko anawatusi, anawaambia nyinyi takataka, hamna anything, yeye ndiye amejiweza, yeye ni tajiri. Mkimkanyaga.
But kwa hilo hapo la kujiweza, jana we mwenyewe Samir ulituambia kwamba Kiki ndo ameshikilia familia ya kwao, anaisaidia kila kitu. So it means Kiki ana uwezo, tukubaliane. Huwezi kuwa unashikilia familia peke yako zaidi ya watu 20 kama hauna pesa. Tukubaliane bwana. Ala.
I learned people.
Now, Let's say for instance,
Restriction imetoka guys.
Things get back.
Imetoka mpaka dakika 10 ziishi, yeye ndo anayo, akipanda yeye ndo inakuja, akishuka inatoka. Dakika 10 zikinani hapo atapanda tena, zimeisha baika dakika chache tu anapanda. Yeah.
Do you think that mapenzi yako kwake bado yatabaki the same?
Acha nikwambie everything she was saying, wacha nikwambie ndio maana mimi sina shida na Giro because everything was she was saying is just a lie. Ni things that are supposed to either they were meant to hurt me or they were supposed to make me feel bad. Sasa ni kama kuanza kuniambia eti niko na diki ndogo. I know sina diki ndogo. Ni kama uanze kuniambia eti oh sijui propil. Nikikudinya vizuri usikie vizuri, unaweza kusema ni propil. Aliniona nikikunywa sijui hizo propil wapi. Hizo ni vitu zenye wamesikia. Naona venye ulisikia mtu alinitusi na kitu, alafu na wewe ukuje sasa uone wacha nimtusi na hiyo kitu, pengine hiyo kitu nitamuumiza. Sasa hizo mimi matusi mimi hasikunifikia kwa sababu mimi I don't feel bad at all, kwa sababu if it was true or anything of that she said was true about me, then I could be feeling some kind of way, but I'm not feeling any kind of way. Na mimi venye nimesema, mimi unachowacha nikwambia, I'm the only person mimi sijaikosana na maex wangu eti nisikosane kuongea na wao, na venye unaongea sasa hivi, maybe one after two, one year, one month from now tutakuwa tunaongea. Mimi sina shida na mtu, si Mama K ndio tunaongea naye. I was talking to Sabrina before things became what nikaanza kucheza, nikaanza kudate nani, ndio tena tukakosana. Mimi sinanga chuki na mtu, hakuna ex wangu eti hatuwezi ongea eti tumekosana for nothing. Mimi I don't take things personal because
Now, going with by history, let us assume social media did not exist. How will you have solved this problem, or how can you be solving these problems other than coming to social media? How best can you be doing so?
That's why I told you the steps that I took when this happened. I took the proper steps. I reached out to my brother who is closer to Giro to try to find out where the problem is. Because but for me, she was saying a lot of things that I was not aware of.
Ipo, but it's okay.
Koro, unajua umenikosea, ulinikosea hapa, and you are like, we have been okay. Hizi mambo zote zinatoka wapi? So mimi I tried to do it the right way, but what did she do? Kiki told her come to Mombasa, wakaingia live, wakaanza mambo. So mimi I had to come back and do the same thing. Sasa ningekuja hapa ninyamaza. Sasa hii unaona nimenyamaza, I'm trying to reason with the people. So unaona watu wananitusi comment section. Wanasema umeachwa, unalia, umeogopa, sijui nini. Eh? Umeweswa, leo umekuwa mpole. That's how people say leo wanasema kwa sababu I'm trying to reason as a human being and I'm not trying to insult anybody. Nifungue live hapa nianze kutusiana. Utaona the same people watakuja hapa wanani encourage. Darasa. Kesho story nyingine ikikuja tena mtu mwingine akifungua live, they will be the same people kama seme Samiri ni mbaya, na wao ndio walikuwa wananisherekea. Nimefungua live leo nikisema mimi I don't want to talk about these things. They were the first people there wakisema wewe ni mpole, wewe umekanyagwa, umewezwa, sio umeogopa. Sio nini. No, it's not about that, guys. It's not everything is supposed to entertain you guys. Not everything is about you and entertaining watu wa TikTok. Some things have a deeper meaning. Mimi sina shida yoyote na mtu yeyote, hata huyo Kiki I really don't care about anything about that. Kiki mimi achainirisha. I don't belong to her and anything. Nitamsahau like within 2 days I will not even remember kulikuanga na Kiki kwa maisha yangu ama kwa in any way that we related na Kiki. Mimi sina haja na Kiki. Kiki for me means nothing to me. She means really nothing to me. So Hakuna, so mimi hakuna kitu yenye
Now, what do you normally feel of? There's something that there is something that will allow us to ask you. What do you normally feel of these women that you normally use, then dump them, then they get humiliated online? What do you feel of them?
Who did I use and dump? Just give me one person that I used and dumped.
Imetoka restriction guys, imetoka.
Who did I use and dump? Just name one person.
For instance, previously there was an issue of threesome that you held.
Nipe namba nikutumie message.
You allegedly denied Sabrina and some other ladies maybe Paris.
I know I've had a lot in my life. I have had a lot of threesomes in my life. There's nothing wrong with having a threesome or foursome. I've had even fivesome.
Five some.
But that's no using is people who are watu wenye wana agree very wenye mnajua kabisa hapa tukiachana na Sabrina was not even in the country. Yeye ndiye alituchukua airport. Akitoka airport ametufikisha airport akaanza kututusa on the way. Kidogo kidogo tumemwona wako na culture. Eh?
Jina maneno.
But sasa hakuna, I did not use and dump her. She's okay. Sasa ako na mtoto, ako na courage. It worked out for her. Sasa how did I use and dump her? She chose to walk out. Yeye ndiye alitoka. Mimi sikudump Sabrina. Si yeye ndiye alituchukua kwa airport vizuri. Akarudi na gari. Ah, venye amerudi na gari, yeye akakuja akaanza mambo yake, but it worked out really well for her. So I'm happy for her. Na mimi mnajua kitu yenye watu hawajui. I was talking to Sabrina until recently. Hata when she was pregnant, we were actually communicating. Mimi sina shida na culture. I have no problem with anybody. I really have no problem with anybody. Sasa ni nani? Mimi hakuna mtu nimei eti tumia damu.
Now, good. Now, let us ask you and let us assume, or let us perhaps get to hear your side of this.
Lakini wewe ukiulizia kwa mind yako ulikuwa who did you have in mind mwenye nilitumia nikadump nikaacha?
Pia nipe namba yako.
No, you see, there has been a public outcry.
Nikutumie TikTok.
Huyo mwenye wanasema Nancy hapa, he just don't know anything.
Guys, I have a question. Nendeni mkamwandikie pale chini kwamba je, ngoja niwaambie hii question mkavamie comment section ya pale.
Kumbuka vizuri venye turned out with Nancy. When I came out here, I was very was I not very bitter? I was very bitter kwa sababu nilikuwa nimechoka sana.
Kuna kitu nimefikiria. Mumuulize hivi, je, Gilo akihitaji divorce ana uwezo wa kusaini?
Mtu wake ni vibaya simulete mambo yake.
Mumwandikie tu mumuulize. Gilo akihitaji divorce atakubali kusaini?
He's a happy girl right now.
Mumwandike hiyo question.
Let her be, let her be na relationship kwa
Now, Nancy is just an example of perhaps a publicly humiliated woman who I'm talking about now.
No, she humiliated me before I humiliated her. Ni venye mimi sikukuta nisema tu mwanaume kuchapa,
Hii nisaidie.
Ngoja.
mwanaume kuchapa unachapiwa ni siri ya ndani.
Wanamuuliza, ngoja tuangalie tuone.
Sasa mkiniona nikipweka pweka hapo, si nilikuwa napweka hivi kwa sababu oh, things were going okay. Nilikuwa napweka pweka hapo hiyo siku kwa sababu ilikuwa inaniuma. So mimi wakati kitu inaniuma ndio maana nilikuja kupweka pweka. It was not Huh?
Now, we are not supposed to dwell on Nancy. Now, let me ask you this, Captain.
She did me that the one because what nikwambia, they are saying that the mimi I did Nancy that she actually did me that more than I did her because I was very committed with Nancy. I gave her my good 2.5 years, almost 3 years of my life. What did I get back from there? Eh? She almost took me back there.
Now, just before
Right?
Wanamuuliza.
I ask you the question of divorce, allow me to ask you this.
Uh-huh.
If Hannah Benta had not come back to your life, could the marriage with Gilo survive?
Anapenda is not in my life. Anapenda is not in my life. Anapenda has always
No, her coming back, her coming back to type I miss.
No, she's not back. She's not back anywhere. She's not back anywhere. Hannah, she was always going to be part of my life because she's my baby mama. She's always going to be part, whether the only thing that changes is that now we were not fighting. The only thing that changed now is that we were fighting, we were not fighting. Other than that, there is nothing yenye tio that happened or whatever.
So, do you think that she had any influence whatsoever on your marriage?
She can be very intimidating. You know, people fear her for some reasons. I don't know why. Because when we, ndio maana uliona TikTok ikitetemeka kwa sababu whenever we are together, we are a very big power. So people get intimidated. So people will get intimidated, but that has nothing I can't control.
Muulize divorce.
Githaiga akisikia vibaya mimi nimerudiana na Hana ama mtu akianza kutetemeka hapa
Oh.
Eh, waulize divorce tusikie.
Bosskhan was the best friend na Hana. Sasa ndiye anamcharasa huko, nimesikia akimuita majina. What are you standing together? Kwa sababu anafikiria Hana
We usiingilie mambo yangu na huyo Hana. Hana nimemcall out na sio kwamba ni maadui.
Na huyo Hana nimetoka kuzungumza naye muda si mrefu. Angalia huyu jamaa huyu. Before ninge hii live si niliongea na Hana.
Kama chakula ama pesa ulituma haikutosha, ongeza pesa ingine, story inaisha.
Oda huyu.
So it's not about hizo.
Now, there's a very big and sensitive question here.
Divorce, tunataka divorce hapa.
The question of what if. Now, let us assume I heard you saying that you are traveling back to Kenya in a fortnight, okay? In a fortnight's time. Now, my question is, should you be met with important documents like a divorce certificate or that you are prompted to sign a divorce letter, what will be your course of action be, and what will you do? Will you sign the divorce letter or what will you do?
Yenye imetoka kwa Kiki hapa imetoka kwa nani?
No, remember the divorce letter, you had a marriage certificate.
Lakini sasa hiyo divorce letter Kiki ndiye ameitengeneza, ametumana. See you the way divorce ina work, wakinipata, if they find me and serve me the papers, then I will decide what to do with
No, assuming
Ni kama hataki.
it. Until then, we will never know. We will never know what.
No, assuming, because literally, and I am sorry, that is her next step. That is her next step.
Which that's Kiki next step.
Yes, that is Kiki's next step, to force this lady to part ways with you, that there are no bonding or there are no link between you and her as far as matters marriage are concerned.
Ni kama hataki.
So will you sign the divorce letter when prompted today or not?
Ingekuwa Fred angesema
Now that
When I get
ndio.
the lady has anikad you, bibi amekuanika online, bibi amesema hakutaki anymore, amesema she is now focusing much on her ex than the husband.
when I get
Yes or no?
Mimi
Will you sign the letter, the divorce letter when prompted?
see that would I sign it? Let them send even to my email. They have my email. So wamesema wako nazo, wa upload kwa email niipate huko, I will sign it. I will sign it immediately. Signing mimi I'm not even concerned about the hizo makaratasi. Hizo ni makaratasi. Makaratasi is nothing. There is more to makaratasi. Hiyo makaratasi mimi I was not even after makaratasi. If there is a way hata ningefanya harusi kwa kanisa, hiyo ishie hapo, nisisign hizo makaratasi, it doesn't mean anything.
Ni kama hataki. Ni kama hataki.
Like I said, for me the biggest issue that right now I'm worried about is the issue of
Hawezi. Unajua mwanaume ambaye anataka kukuacha, ambaye roho yake imepona, atakwambia yes nitasign, lakini kuzunguka mara unitumie kwa email, si nitafanyaje, it means hataki. Thank you.
what signing papers. Papers, I have signed the papers, I will sign anytime, anytime.
Now, so you accepting to sign the papers, does it mean that you are also giving up on matters this marriage?
Hataki.
The marriage is already up. The marriage iliisha the day that Giro left him our house to go to our home to go to Kiki. That's the day that it ended. Right now we are living the consequences of her choices. Ndio maana tuko hapa. Sasa tuko hapa tunamuongelea. Right now we are living the consequences ya Kiki's decisions.
Hilo nimekuweka kwa hiyo skrini ya hapo pembeni kwa sababu ya nani? Ya Dere Olovando imetupa nani ile kitu ile. Okay.
Kwenda kwa pasta, maneno ya kuomba Mungu, maneno ya kuomba wakati shida inaondokea, especially kwa ndoa yako. Don't you think that is a spiritual blackmail?
Eh?
To who? Who am I blackmailing? Kuomba Mungu ni kublackmail mtu? Sasa nikiomba Mungu na blackmail mtu. Sure. So nisiombe sasa niache kwenda kuomba Mungu because I'm blackmail.
No.
No, me I'm not najua wao waende kwa waganga, mimi I'm going to God, but I'm going to do the right thing.
Hataki. Thank you.
But this is what is I'm doing. Koro, everything that we are told and there is not.
Acha niwaulize Boscan.
Eh.
There's things that you might think that
Si alisema marriage ilikuwa fake?
Thank you. Thank you so much. Alisema.
Si alisema marriage ilikuwa fake? Sa mbona anasema divorce nayo atumi
Divorce hataki kutoa, mara mambo ya email. So it means kuna kitu hakiko sawa.
email? Si alisema marriage ni fake, muone.
Again.
Na alisema anitaki, mbona akatae
Ndio maana wakati alikuwa ananiambia niende kusign papers kotini, mimi nilimwambia I was never raised like
kusign divorce?
So at least leo live ya leo inazidi kutufungua macho, tumeona yani kuna vitu tunazidi kuviona tofauti na jana.
that.
Si wote tumejifunza vitu leo vingi ambavyo tunaviona hapa. Ni kama analia kimoyomoyo.
Now, assuming that this lady loved you dearly, okay?
Assuming.
And you also loved her back. Don't you think there are other avenues of you and her living despite her sister's anger and bitterness and perhaps despite her sisters opposing your marriage? Don't you think you and her can sit down, nyinyi wawili mkae chini muamue mpendani kuliko kupigana na kutosikiza sister yake?
She is right now. She is right now emotionally being blackmailed by her sister and nisiongee hii, acha ninyamaze. She's right now emotionally being blackmailed by her sister, so she can't. Unajua she's very young to say the truth, like she cannot right now think. Unajua hata wewe sahii ni kama sahii nikutoa hapa nianze nikuhamishe nikuchukue nikupeleke mahali place poa nianze kukutreat vizuri na kuambia I will do this for you, I will do this for you, I love you, drive this car, do this car, do that.
Sasa tuseme kama sina sister yangu, nitoke hapa niende Nairobi nisiongee na sister yangu aniongeleshe, anafikiria naweza ongea na yeye?
Utasikia usema ah, well, everything is going okay until reality hits.
Huyu ana
So yes, the party is over now because after this there is going to be, unajua chai TikTok ni constant.
Now,
Hii chai iwezi last hata hii tuwezi kufikisha weekend vizuri. By weekend kutakuwa na chai ingine ya mtu mwingine na mambo ya Captain na Giro itakuwa imeshaurika.
Ala. Kumbe
Because if I start
Now there's a trend that here online we've noticed with you that you like recording
Oh, atoe Okay.
Nimetoa, nimetoa.
ladies, especially those you are engaging them
Watakuangusha.
sexual wise. So why do you record these ladies? Kila msichana lazima uwe na record yake.
Because it helps us. Si ati mimi na record, tuna record because what I have, mimi na Esi alikuja hapa akasema tuna share, we share, ulikuwa tuna share Gmail. Alikuwa na Gmail yangu. So if I record anything, you will see exactly what I recorded. It's on your phone, it's in your photos, and it's in my photos. It's for our own.
It's not the answer.
She records me too.
Why you recorded na unajua ni mke wako?
Si ati mimi peke yangu namrecord. Baadaye ukitaka kujimalizia wewe peke yako unaweza jimalizia uko na video ya mtu wako. So yeah, we record each other, is part of life.
Mwende aulize mbona alikuwa ananirecord, endeni muulize hivyo.
Si ati mimi nilikuwa na
And what
Ameulizwa.
I was not recording.
type of
Wacha nikwambie, unajua, wacha nikwambie kuna style yenye unaweza pewa yenye utapewa tena.
Anakwepa swali. Eti Gmail.
Umeiona for once. So you have to record it so because you have not seen it. This is the first time you don't know if she can redo it again.
Sikia.
So sometimes you record, si ati una record it kwa sababu I was mimi sijai record it with intentions of kuja kumwanika.
Kwenda.
Ni zile tu yani you are in a moment, mtu akupe na stengo ingine hapo yenye pengine hawezi kuja kurudia. But anything that I have she has.
Sikia.
Hakuna kitu yenye
And what type?
Kwenye maisha ya duniani mtu yoyote ambaye atakuletea recording yako it means hakuwahi kuwa rafiki yako.
Sina recording zangu, alikuwa ana record na email ingine, sikuwa naona.
Ndio maana kuambia hivi, mtu yoyote kwenye maisha awe rafiki awe adui, ambaye atakurekodi hakuwahi kuwa rafiki, sema alikuwa adui, huku anakuchekea, lakini chini ya maji ni adui. Thank you. Kwa sababu kwa nini aliweka hiyo rekodi? Ina maana alikuwa ametumia in future kwamba mtapigana na atakuja kukuanika nayo.
She's my wife. I mean, and I have a lot of them zenye amenitumia yeye peke yake. Huh?
So upon breakup, why would you keep such news?
Why would I keep it? Ndio maana nikwambia sikuwa nazo zenye zilikuwa kwa simu zimepaki. Si yeye ndio nilimwambia akadelete zote. She's the one badala ya kudelete akatumia sister yake. Si me I told her to delete when I get into a serious relationship I move on.
Ni mjinga.
Sometimes I keep them ndio nikiamua kunyonga ninyonge nazo ama unataka niende ni watch porno ndio ninyonge.
Hapa nani alikuwa ametuma kwa sister?
Nikiamua kunyonga si nitanyonga nazo.
Kama si alikuwa ananionyesha.
Now, Captain, you are on record wishing your baby mama death during delivery.
Ah.
Eti anyonge.
Fortunately or unfortunately, or as fate would have it, hold on, hold on, hold on, I finish the question.
I will never, I will not, I will not, I will not. No. I will Koro, out of respect of Mama K, I will not start to bring Mama K into this because you know if I No.
Hold on, I finish the question, my brother. No, it is not. It is a question not attached to her, but I was just using that as a reference.
I don't want to make it the same
Listen to the question first.
Muone, muone, upigane.
way, the same way Mama K said a lot of bad things about me because at that time it was two people.
My question is not about Mama K even.
It was two people. What nikwambie, let me answer you. It was two people that were hurting at the moment. When you are mad and you are hurting, you can say whatever you have to say. But she knows, Mama K knows very well, I will never wish.
Now,
Na we mwanamke ambaye umechukua simu leo, Ukampigia na Benta leo kunizungumzia mabaya. Imagine nilikuwa nakusikia. Yaani we mwanamke unampigia na Benta leo simu ukiniongelea mimi mabaya. Nilikuwa pembeni kikusikiliza. Shame on you. Hauna akili hata kidogo. Huwezi elewa tulipotoka na huyo demu na mkanyaga na mpa reality maisha yakiendelea. Lakini unampigia simu unanizungumzia mabaya na mimi nikiwa pembeni na kusikiliza sema ha, shaitani ndo hii siku yako ipo. Thank you.
That part. Now listen to the question.
Okay.
Listen to the question.
Yes.
Immediately,
Nilikuwa nakusikia, imagine.
So sad that your dad passed on and now your relationship has now collapsed. Not a relationship, a stable, solid marriage that has been witnessed by the clergy has collapsed. Do you think that it is just a coincidence or maybe your words Are coming back as a consequence?
Watu wana kazi.
Of what? Which words?
Nilikwambia huyu Mtanzania achana naye, kaa pembeni, sijui nini, yeye ndio yuko behind, anataka kukuanika. Nimwanike mimi? Nilikuwepo akinyongesha yote ulikuwa unaongea, nilikuwa nayasikia kwa taarifa yako. Mburukenge.
Sasa umeanza kuuliza ni kama maswali imekuishia sasa umeanza kusema Back
Ah, maswali imeisha. So, let me tell you. Let me tell you, my brother. That question was very sensitive, only that you pay attention to it.
Wacha nikwambie, wacha nikwambie, there is now, wacha nikwambie hivi what I know how this world works. Malipo, wacha nikwambie, malipo ni hapa hapa duniani. Mbinguni tuna hivi, hiyo ni ukweli, si uongo. Wacha nikwambie. Malipo ni hapa hapa duniani, mbinguni tunaenda kupumzika. So I know that if I ever did anything bad, nitalipia hapa, si mbinguni. And I've ever done, and just like you have done, what nikwambie, unajua the reason why it's easy for people to judge me is because mimi all my things I do it in front of people. So it's easy for people to come and point me and say, "Oh, Samiri ako hivi, Samiri ako hivi." But these same people wenye wako hapa chini kwa comment section, they go through a lot behind the tent. They are even worse people than me because it's easy for people to highlight the bad part of you. Ukiwa umelewa unatukana, that's what they know about you. Because ukionanga recordings, hakuna recordings yenye itarekodiwa kama sahii nikiongea that I'm not drunk or insulting anybody. Hakuna mtu mwenye anarekodi sahii. Kitu yenye watarekodi let me say, let me finish.
Now,
Kitu yenye watarekodi is when I'm insulting people. So most people in this TikTok, they know me on the other bad side of me. Lakini I can assure you, mimi kama ningekuwa mtu mbaya, if I was a bad person, then my exes could not even want to be part with me. Then my exes could not even want to do anything with me because I'm that bad. But mimi, I'm the only person who probably everybody I've ever dated will want to date me again. So because they know me, because once you get to know me, then you will know who truly I am. Because the kind of attention I give to somebody I love, the kind of love I show people that I love is completely different. So mimi I don't get na watu wa TikTok, watu wenye sijui mimi hawanipei stress. They can say or think of whatever they have to think about me, but deep down, I know who I am. Because after this TikTok, guys, I have a job to go to. I have a lot of people that depend on my intellectual and my thinking capacity. So after this TikTok, we have things to do. I am a dad also. I have kids that depend on me, that they need me to guide them.
Wanamwambia ni
I have baby mamas that I have to take care of. I have a lot of things that I have to do. I have family members, I have brothers and sisters. Hapa TikTok tutafanya we have to do to survive.
Unajua alikunywa akaanza kutapika damu.
Because here in TikTok, we are here to have fun and do whatever we have to do. Na mimi ndio maana huwezi ona napigana na watu TikTok na mtu mwenye atapigana na mimi ama atanikosea.
Ndio hii video akinionyesha vile ametapika damu. Na anaongea.
I'm the only person mwenye sifunguangi live nianze kutusi mtu from nowhere.
Toa, tufunge kidogo.
I will only open my live to react to whatever you have done, whatever you have said.
So do we say that Jilo's family had high expectations from you?
It depends who you are asking. Who do you mean by family? Because
Okay, family, maybe sister and your wife as an individual.
I don't know. What do you mean by expectations? In which way?
Maybe they thought that you would move as fast as possible to
Mumuulize, mwende mkampe pressure ya swali jingine. Why alitukana Trisha?
The only person
Trisha hajai kumtukana, tusikie reason yake. Sababu Trisha alipanda hapa akacheka tu akaondoka zake, hakuongea chochote. Sababu alipigwa na surprise. Mumuulize hili swali.
You know,
Muulize hili swali, mkaandike pale Trisha, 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 tunataka tujue.
Niite nini? Sasa unaita ng'ombe surely mtu mwenye.
Now, do you feel like you failed your wife in some what ways?
No, I did not. Trisha alikujiletea shida peke yake. I didn't fail her in any way. That's why I'm here confidently saying, you know what?
Sikia.
Mimi, I have nothing on my shoulder. When it comes to the duties of a man, I fulfill them to my best ability.
Sikia.
I never cheated on her. I never let her down in any form or shape. So sina wasiwasi. Sina any.
Now you are known for dramas relating to relationships with different women. Trisha Khalid shouted when she heard that your baby mama has gotten back to you in the name of co-parenting. You abused her back. What possible reason do you have as to why you?
He was there screaming, screaming and trying to make this like mimi nilimuulizia who died. So it pissed me off, like you should not be screaming. There is nothing that I did. Mimi kurudiana kuongea na Anna, it doesn't mean that tumerudiana. She was behaving as if like petrol because those people, they have influence. She's a big person mwenye ako na influence huko online. She goes there screaming and trying to create an image or a picture of that kind.
Sikia.
You know what people are thinking? Watu wanaona, ah, yeah, amesalitiwa. She's trying. And if you are going to attack my baby mama in any way or form, whether you think it was funny or whatever, then yeah, then insulting you also should be very funny.
Sikia.
It's so
The fact that she screamed, was that worth abuse?
It was more than what abuse, because if you are screaming and trying to make your baby mama look bad, huh? I'm going to stand for my baby mama. For me, nobody will come here and think that if you want to know me, then try to attack the people that I care about.
So Trisha alitukanwa eti Samira anamtetea Anabenta. Sijui tunaelewana.
Nobody's going to come here and try to create a narrative and try sasa anataka kuharibia Ana kupiga nduru, kwani Ana alimfanyia nini, alifanya nini?
Trisha, toroka. Umesikia sasa?
So but they are friends and they think they made up and explain themselves.
Haukumtukana mtu, lakini Samira anasema kwamba alifanya hivyo because ya Ana.
Mimi sitaki kuingilia urafiki zao, but at that moment that's how I reacted. So I'm human.
Kino hii.
So I went nilienda venye andika kino, mkimaliza kuandika ni venye tu mko kwa koro hapa.
Kino kino.
Mimi kwangu hamwezi andika hizi matakataka.
Guys, stop or let me turn off the comments for the first time.
Unaweza
Now, Captain, on the same note, do you feel like you have failed as a man on matters relationships? Now, this is the fifth or the seventh one that is breaking.
No, wacha nikwambie mimi I respect myself and I know my worth. So mimi I'm not afraid. Sina shida ama eti oh, eti mtafikiria aje ama mtafanya nini. Mimi I don't care. Mimi sahi and I don't give up on love. Mimi sahi nitatoka hapa when I have figured out things
Ila mumesikia reason ya huyu nani?
I've never
Anadai kwamba eti matusi yote ambayo alimtukana Trisha eti amefanya hivyo because anatetea Hannah Benta.
I'm already building an empire. I already have Mimi my legacy is my kids.
Kumbe sio vita zingine kwamba yani Trisha ametukanwa because of Yana.
My legacy is my
Sio maneno yangu, ni Samiri amesema hapa.
Those are the people who will come to lift my name high. So mimi I already have a family.
Wow.
I have a big family. So it is easy I'm isolated in any form.
Jinga.
Acha nichukue simu kidogo.
Haya.
Up to me.
Guys, we are short break, a short break. A short break. That one was Captain.
Short break ndio hiyo. Ng'ombe ni ng'ombe.
Ati amesema hata tukioana nilimtoa kwa ulevi.
I don't fall On
Aha.
Tukakuja tukaoana. Ye mwenyewe alikuwa hapo live akiwa amefurahia kama hajalewa, akisema amefurahia leo ni siku yake. Alikuwa kwa ulevi kweli?
Mumesikiza
Ng'ombe ni ng'ombe.
mengi sema kwamba
Ng'ombe ni ng'ombe tu hiyo.
Sasa Boscan naweza kuwa na boyfriend.
Eh?
And
Naweza kuwa na boyfriend kama sija divorce, sija sign.
Yeah, maswali
Maisha ya Kikristo ninyi si twende nalo, maisha yenyewe ni mafupi haya.
perhaps
We unataka kufa na utamu.
Hebu niambieni wa Kristu unaweza?
Na so nyinyi
Si ndio? Watu wanakuambia ndio.
Yes, ni ndio.
Siasi Unaweza, kwani umeolewa tena?
Kumbe naweza.
Hapana, uko kwa wewe unatakiwa kupea utamu.
Captain amesema
Utamu unapeana tu vizuri sana. Unataka kuniambia ambao hawako kwenye divorce hawapeani utamu nje?
Samir atatoa
Msitulipe bangi, unaweza vizuri sana.
Ah, mseme kweli mkiogopa Mungu unaweza kuwa na boyfriend sahihi.
Sio kuolewa. Boyfriend unawezekana, lakini sio kuolewa.
Na maisha eti hata
Oh, naweza lakini sio kuolewa.
Sasa unataka ufe na nyege na nyege.
Na kama nataka kuolewa.
Mpenzi wake
Sasa ukitaka kuolewa mpaka asaini sasa.
Now that raises a question. Now is part.
Kwani una hamu?
That
Ah,
Ngoja nisikie Samir.
I don't know. I can't ask that question here. Now, people are demanding that you apologize to Trisha and you apologize to all women.
They can go tell their mothers to apologize to their fathers. Mimi
Hata hakuna kusign divorce. By the way, hatujakaa hata 3 months.
TikTok. Takataka hii nonsense.
Itakuwa tu nullified. Kwa sababu hatujakaa 3 months.
Kuniambia apologize. Sasa wewe unakuja kunipanga
Hamjakaa.
Ah, hapo naweza kuwa hata na bwana.
hapa, mmenipata hapa kwa corona. Sasa leo nimeona mmenipikia, sasa mnipange leo.
Ametukana wanawake wote.
Apologize. Apologize for what? For who? Nimekosea mamako?
Ah,
Ay, kila mtu akae na maisha yake bwana. Hata mkae hiyo maisha yenu perfect. You are angels. Nyinyi mko perfect, you have no sin.
wow.
Mnanipigia mawe hapa.
Na Kolo anapiga makofi.
Mimi hamwezi nipanga bwana. Kila mtu akae na mambo yake.
Guys, umesikia Kolo ile pesa ambayo alilipwa 50, 51, wanawake wote mnatukana na matusi zenu na mama zenu, Kolo anapiga makofi. So, thank you, very important.
The reason why guys people are attacking, and let me tell you this, if you get to know me and people who know me on a personal level, I'm the best person you will ever know in your life. And I'm better, and I know
Watu wanakujua na matusi yako.
You come back.
mimi
You come back naye
Ukutane na hivi
I know
ni hatari.
Boscan utampenda, lakini kaakaa na yeye utakufa na stress.
this for a fact, I can tell you. Wao watu wenye wako hapo 6,000. If we were to be rated, Mungu akuja aanze kusema atu rate in levels of who is the good person between us. I'm very sure I'll be top 10. Wao watu wenye 6.5 hapa. Because mimi kwanza sina chuki.
Mi nilikuwa na boyfriend yangu, nilikuwa naenda college.
Hakuna mtu anachukia kwa roho yangu mwenye nimeweka.
Top 10 na hapo ni kupush. Top 10 out of 6,000. Hey?
I'm very sure I'll be top 10 na kwanza Steve, I'm very sure wewe utakuwa hapo kitu 5000.
Sikia kinyonge mwenzake.
Kwa sababu mimi kwanza hata kama the first thing hata niseme the first thing mimi sina chuki.
Anaongelelea ana vizuri, lazima niongelelee wangu vizuri. Hapo na support na msupport pia hapo.
Sijui kuchukia mtu. Unaona hata tukipigana na mtu. Eh? Omondi umenikanyaga mara ngapi? Mimi sijui kuchukia mtu eti hakuna mtu mwenye siwezi ongea na yeye eti kwa sababu alinikanyaga, alinitusi ama niko na shida na mtu. Mimi I easily forgive and forget. I move on with my life. That's why my life is always going very smooth. Because sina kitu eti nimefikiria sijui mtu alinifanyia nini 1996. Sasa nimebeba kwa mkono wangu, alafu mimi I know that I'm not a perfect person and no God never, Mungu hakuniumba nikuwe perfect. I'm not perfect and I will never be perfect. For those who want me to be perfect.
Now, next. Captain, do you think that okay, we've seen most of your relationship ending publicly. Do you think that that is your character or it is just a bad luck?
Because I'm a public figure, because my life is public. You know, when you are a public figure, you will get criticism the same way you will get process. So I can't control that.
Eti public figure.
But maybe, trouble follow me everywhere I go. That's why it's easy. Sasa hii tuanze kuuliziana hapa watu, tuanze kuulizia watu hapa chini, ndoa zao ziko wapi, wameolewa na nani, wanafanya nini, hawezi tuambia. The reason mine iko hapa, wameona yangu venye imeenda. Sasa it's easy for them to come here and pretend like they have a better life than me.
Public figure ya kutusi watu.
Eh, they have a better life. Mtu anakuita proki proki na kesho ndio atakuja kuambia ninunulie lunch. Sawa, wananiita kine, sijui nini.
Uniambie ni live gani ambayo Samia anaweza kafungua kama haji kutukanana? Umtajie majina ya watu aanze matusi tu from nowhere for no reason. Hawezi kufungua apige tu story na watu, hakuna. Sio public figure, public figure tumeingia. Yaani watu wa mambo ni mengi. It's too much.
When you are a public figure, when people know you, they think to it's okay, it's their right to look at closer into your life and judge you and call you or have their own perspective or whatever.
Nimekunywa energy, sijakula sukari.
But mimi, I'm not here to impress. If I was trying to impress people, nitakuwa hapa nakuja najifanya mzuri, naongea vizuri, situkanani, niko poa, niko poa, ndio mnisifie. Mimi siko hapa kusifiwa. I'm not looking for you guys to like me. You already love me enough. The fact that you always come to my life and support me, hiyo upendo inanitosha. Msinipende kupitia hapo.
Now, what do you think of your next woman, you as a public figure? Do you think that your next stop will be on the same platform?
Mimi hata nilikwambia mimi niliacha kukatia kitambo. Mimi siku hizi nakatiwa, si katiangi.
Kuna kelele kilo hapo ulipo.
Mimi sasa my next probably person already ya inbox niende niangalie nichague.
Mama na kumute.
I move on. Kama mtu kuna mtu anangojea niende kumkatia, mimi sinanga hiyo nguvu, hata sijui kukatia. Mimi niliacha kitambo. The last time nilikatianga, I can't even remember which time it was. It was very long ago. Nikaenda kutafuta hivi kukatia nobody.
So does that translate to your now immediate former wife alikukatia?
Yeah, of course everybody knows that is in public domain that she came looking for me. Na si yako kucha sasa amekucha muda mwingi. Then that time I was still talking to nikamwambia so si hata yeye peke yake alisema si uongo, mimi sikatiangi, sina time ya kuzienda kutafuta mtu nianze kumwambia sana namwambia aje I love you, I need you in my life or what? No. Okay. Ah, hii niliachia watu wa ndio wako na mistari, mimi sina mistari. Sina mistari kabisa.
Now, as a public figure,
Chekesha.
don't you think that the way you come here after breakup with these ladies to give us their secret darks and blah blah blah, don't you think that that lowers your points as a man?
Where was my points? Kwani hizo points tumewekea wapi? Nione zako siku zimefika how much? Hakuna points mahali, hakuna mtu amewekea points. Hata nikwambie hivi. You know, there is freedom in being yourself and being free. Hata nikwambie, if you start thinking about what people think about you, my friend, you will never do anything right. You will be a prisoner of your own environment.
Ngoja akaunti iende.
Mimi, I don't care absolutely what anybody thinks about me.
Ikienda haezi jalia hapa, atatumia big.
Wewe ukiniona captain ni mzuri, useme captain ni mzuri, mimi ni mzuri kwako. Ukiniona kesho ubadilike, because people wenye wanakupenda sasa iko roho, kesho ndio watakuwa wenye walikuwa wanapenda Mungu, walikuwa wanamsifia wakimpandisha juu ya ndege, juu ya punda milia, wakimwimbia haleluya hosana. It's the same people who said crucify, crucify. Ndio walikuwa wanasema wakati alikuwa anafaa kwa walikuwa wanasema crucify. The same people wenye wako hapa sasa wananisifia, same people wenye kesho watakuja kunitusi. Ndio so mimi that's why I don't pay attention about mimi.
Yaani siku hiyo akaunti ikianguka hiyo sijui itakuwaje.
The only thing I care about is what God thinks about me, not what human thinks think about me.
Hiyo akaunti yake hiyo siku ikianguka, ndo watajua kwamba wanawake si watu wa kuchezea.
Because after kudarasana kutusiana, I do go and apologize to God and I do go to those people wenye nimeona mimi nimewakosea,
Ikienda haezi ikienda hataanzi.
Hiyo kama inaenda ndo ameisha.
naomba msamaha. Mimi siko na kichwa ngumu eti siwezi omba msamaha.
Ameisha kabisa, hata
Nimeomba watu
Now,
mtu muona.
wengine msamaha wenye ninajua nimewakosea.
did you see while taking your vow, you said until death do us part. Did you see this coming soon?
No, because I did not see it coming soon because I was not even thinking about it. I was so focused on other things. I did not see it coming. Sasa unajua mimi sipendangi kudanganya, sitaki nikuja hapa nianze kuwadanganya eti yo. I said yes, I knew.
By the way, kuna kitu kirahisi kama kwa akaunti ya mtu kuanguka na ukiwa kwa guest ya mtu. Mtu akiwa kwa guest ni rahisi kuangusha akaunti ya mtu sana kuliko akiwa amefungua live yake.
Tulikuwa tumeona venye Kiki ameanza kupanga and we even talked about it. But we did not know, I did not know that my wife would turn against me and change quickly.
Aya,
Masaa ni ya kuoga.
wame disconnect.
Ndio nimefika Nairobi, guys.
Akaunti imeanguka.
Uongo, I'm coming baby. I'm coming.
Imeanguka. Nimemwambia mtu akiwa kwa guest wao ni rahisi ukiripoti ni rahisi sana kudisconnect. Wako pungulu.com.
No, I'm coming.
Kuna makelele na nini? Ndio niko na hapa. Nimewambia iko Pungulu wako disconnected kwa sababu niwape siri moja. Mtu akiwa amefungua live yake, uzuri mimi nikiwa na restriction, si nikiwa na nini, huwa napeleka kwa manager. Sasa hivyo vitu yeye havijui, unaelewa? So mtu ukiwa kwa guest ya mtu kama ni haters, unamchukia huyo mtu, ni rahisi kudisconnect, yani kumwangusha.
Wasichana msitake kuaibishwa. Unajua wenye wanaona ni wale wako na watoto.
But sio vizuri, ametukana wazazi, ametukana wazazi, amewaingiza kina mama wote, then na
Wazazi, kama uko na mimba anakutukana, kama umekaa hivi anakutukana.
amekula.
Ah.
By the way, kazi nzuri. Ngoja nipeleke mtu kwa Kololo.
Hebu weka tusikie ameacha kusema nini.
Unasema no, hayupo, si imeanguka au?
Na Kolo amebaki kusema nini?
Ye pia ameanguka.
Wameanguka wote.
Pungulu.com. Si nimewapa siri.
Woi.
Disconnected.
Wanawake wanajielewa basi.
Eh, sio vizuri the way na Collins, eti Collins najua umekuja hapa kichwa basi. Hauna hata akili kichwa basi. Ngoja Gilo mute kidogo, unaweka kidogo, subiri nimpashe huyu. Kichwa basi najua uko hapa. Sura imekuparama. Mbona ujitambuagi sometimes? Pesa inunui kila kitu. Najua unafanya hivyo, unajaribu kujibemba beba kwa sababu ya hiyo pesa kidogo ambayo ulipewa na huyo jamaa. But ipo siku atakutukana na hiyo pesa yake ambayo alikupa. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, haiwezekani wanawake wote wanatukanwa hapo for no reason. Mwisho wa siku eti tunapiga makofi namna hii. Kweli unapiga makofi. Pesa sio kila kitu. Pesa sio kila kitu, na sio kila siku huyu jamaa atabaki kwenye maisha yako. Tujifunze kuheshimu watu hata kama hatuwajui. Hiyo tu. Kuna mtu atasema, ah, mbona BKP ulifanya hivi? Tayari umeshaniambia ulifanya. Ukisema ulifanya, hiyo ina maana hiyo ni past. So mimi nakukumbusha ambayo niko kwenye present sasa, yani mheshimu watu. Hiyo tu. Kwenye hilo sasa, kula ngoma.
Nguruwe pita, wewe haramu kwangu. Nguruwe pita, wewe haramu kwangu. Nguruwe pita, wewe haramu kwangu.
Gilo,
Umesikia sasa Bostani? Unasikia vile anapigania ex wake?
nikuulize.
Ingekuwa wako pamoja angekuwa anampigania hivi.
So it's, but hilo nalo, yeah, umeona hataki aongee, hataki wamuongelee, hataki nini, means wako pamoja. Hiyo ni kawaida, ni kawaida. Nikuulize, hizi vita pia ye mwenyewe hajaelewa, kwa sababu hizi vita zikiendelea hata nani atakuja kuingizwa ndani, the way ulivyosema wewe.
Nani?
But ana sijui yani, huyu mwanaume angekuwa na akili angeacha tu hizi mambo, lakini akaelewe nikapunguani. Lakini baada ya Ramadhani nitakusamiri, nitakupepeta au tuamini
Hii haishi, si nimekwambia hii haishi hapa. Mi nafuatilia, mimi sina hata haja na yeye, bora yake hajanianika. Kuna wale wako na mimi na yeye.
Mimi nimekuwa nikimuweka hizi siku zote hizi. Tena mi simpigi yeye peke yake. Yaani mimi kama Mwirani nitapiga mbwa, mfuga mbwa, mwenye mbwa, msindikazi. Yani napiga baba, mama, watoto, ndugu, jamaa, yani mix and gather kiujumla. Nimejipanga kisaikolojia, kisa nini? Saikolojia, mentally, physically, nyegezali kiujumla. Vita yangu haitakuwa between me and you tu hivi hivi, hapana. Nataka nipige mashirika yako yote yani. Nataka ingia na jumlisha humo. Nitahakikisha natumia masaa yangu matatu then nikuache. Tofauti na hapo utuamini nacho. If you want to shoot don't talk bwana, ngoja niache kuongea.
Alisema ulimkatia, mi sikumkatia. Sasa ilikuwa hivi, Alinitext akaniambia watu wananiambia kwa comments zangu unafanana na ex wangu.
Ulimkatia?
Ah, nikamwambia oh, okay.
Ex gani?
Alafu nikanyamazanga. Ex wake sitaki kumtaja hapa, nimweke. Unajua ex mwenye wanasemanga nafanana na yeye.
Oh.
Nikanyamaza. Nikunyamaza, akaniambia ni sawa kukakaa, akaniambia we mwanamke, sikurudishanga. So mi vile tulianza kukorofishana na ex wangu mwenye nilikuwa na yeye, nika scroll nikiangalia watu wenye washini text, nikapata aliniambia we ni mwanamke, nikamwambia yes mwanamume.
Ala.
Eh,
So kumbe anajipiga kifua.
anajipiga kifua.
Uzuri umesema kwamba na hii issue ya nani umemaliza vipi? Ya Zakai.
Muulizeni kama ameniforgive, si kama anataka kuja mi aniambie kama ameniforgive, mwambie kama nimemforgive.
But as long Je, kuna maswali yako hapo? Je, unataka mrudiane au unamwomba samahani?
Hapo sasa italingana.
Ah, italingana tena. Eh, huyu ni kama
Mi sijui, unajua mi siwezi kujiforce kwa mwanaume.
Nimekuuliza swali. Unamwomba samahani kwa sababu ulimkosea yaishe au Unamwomba samahani mrudiane.
Sasa unajua mkiombana samahani ujue yale yatakuja hapo baadaye.
Wewe mwanamke ana akili kweli? Wewe unadhani kukanyage wewe? Kweli?
Lakini sijui, mi sijui.
Hujui kwani hauna maamuzi?
Hata nikiwa kwenye ndoa nilikuwa nampigia bado.
Wewe ameuteka moyo wako.
Hapo sijui.
Anyway.
Maybe mmuulize yeye.
Hapana, we ni mwanamke unatakiwa kuwa na msimamo. Usipokuwa na msimamo mwanamume atakutumia vibaya. Siku zote mwanaume akishajua weakness yako basi umekwisha. So it means hapa anytime hata Zakayo atakutumia vibaya sana. Yeye atakuja kutoa machozi, niko hapa. Anyway, haya nihusu mambo yenu.
Okay, basi. Niseme, hii sisemi basi. Sisemi hiyo. Lakini mi nataka tu apologize.
Huyu ni sasa, si ndo nakuuliza, unatakiwa ujibu moja.
Apologize. Ni hivyo.
Mwanamke unatakiwa ujiamini bwana. Usikubali.
Si ndio nimesema.
Umeisema vipi? Si nimeona umesoma message hapo kwa nani hapo kwa WhatsApp.
Hapana, si simu iko pale. Ile ndio iko na WhatsApp, hii ina WhatsApp.
Usirudi ulipotoka. Mwanaume yote ambaye aliwahi kukutoa machozi, nakumbuka nikija kwa live fulani ukilia machozi. Kuna mambo ya kuombana samahani na uka move on. Huwezi jua Mungu amekupangia mwanaume gani mbeleni ambaye ni mzuri zaidi. Unaelewa?
Yeah.
Mwanaume yote ambaye amewahi kukutoa machozi atarudia mara. Ngoja kwanza nikwambie kitu ukiwa unanisikia. Mwanaume yote kwenye maisha ambaye aliwahi kumtoa mwanamke machozi, alikutoa wewe machozi, ukimrejelea huwa anafanya twice. Na taarifa ambayo niliipata alikuwa anakupigaga. Yes. Huyo ambao unamzungumzia kwenye mapenzi yenu haya ya hapa na pale, alikuwa anakupiga. Kwenye kitabu yangu imeandikwa. So kuwa makini sana. Mwanamke huwa hapigwi. So focus, huwezi jua Mungu amekupangia kitu gani huko mbeleni. Usirudi ulipotoka. Hiyo tu. Ni maono yangu tu basi. Chukua mic then tufunge. Nataka kufunga ile live muda si mrefu. Kama kuna lolote unataka kuzungumza.
Sasa mi ningependa tu tuombane msamaha. Napenda ile kusikia ameniforgive na mi nimemforgive. Ni hivyo.
Basi. Yeah.
Nimesikia hivyo tu.
Basi sawa. Guys, account yangu haiwezi kwenda kokote, msijali. Kwani kuna nini inaendelea? Wametuma watu pia? Ah, msijali. Nina manager. Hata restriction inaondolewaga ikiwa too much. Nani? Mwakio. Ah, usinitajie watu ambao siwajui. Ni nani huyo? Usijali. Huyo ndo nani? Mwakio. Mwakio ni nani? Simjui, anatoka wapi? Eh? Anameza Ozempic. Sasa huyo nitamjua wapi na Ozempic zake? Simjui huyo. Huyo simjui guys. I don't, msijali, tuko tu sawa. Tuko tu sawa, msijali. Yeah. So ndo hilo tu, usirudie pale ambapo ulipotoka nani msichana. So poa, so vizuri yani. Just focus na maisha ya baadaye. Huwezi jua Mungu amekupangia kitu gani yani. Anyway, kitu kingine mi nimependa ni kwa sababu uko nimeona una nani una ingekuwa mtu mwingine ungeshaumwa, yani hii issue ingekudrain vibaya sana.
But umesema uko tayari kwenda nalo, akitulia unatulia. Hiyo tu. Na uko tayari akikuanika mnaanikana. Hiyo tu. So it means mi siko upande wa mtu aina yoyote. Kazi yangu ni kusikiliza tu. Nilikuwa nahofia tu ukija kuanikwa utajisikiaje, but umesema kwamba you don't care, so nalo nalo. Hiyo inatosha. Yeah. So guys, mimi ngoja niwaache. Gilo, fungua kwako, then hawa watu kama bado upo wewe, sababu mimi naenda mazoezi, sijaenda jana, sijaenda mahali. Unaona, fungua kwako then watu niwaangushie kwako right now.
Sawa.
Ya fungua then.
Niko na familia inani support, niko na strong family.
Yeah.
Acha nifungue live yangu.
Ya fungua right now then niwaangushe waje hapo mzungumzie mambo yenu huko ya. Majirani au walale tu. Huyu naye anaonekana ameelewa, atatukana muda si mrefu, naye pia ameingia live. Nani huyo? Zumbukuku, si mnamjua Zumbukuku huyo? Dada Samira. So sasa niwatakie usiku mwema. I'm so sorry for wherever ambayo mnahisi labda mmeumizwa. Poleni sana, poleni, poleni sana, but kila kitu kimeenda sawa. Kazi yangu imeenda vizuri. Kazi yangu ilikuwa kusikiliza na kuprotect huyu mwanamke. But at the end of the day amesema yeye yuko tayari, yuko tu sawa kwenda na vita. So it is good, it is okay. Yuko tu sawa na amejiandaa kisaikolojia, mentally, physically. Niwatakie usiku mwema. Mungu awalinde nyinyi wote. Mlale salama. Mungu alinde familia zenu, watoto wenu. Ya, kwa ambao mnafunga wa Kristo, Mungu apokee funga yenu, na Waislamu pia Mungu apokee mwezi mtukufu wenu wa Ramadhani. Thank you, thank you, thank you so much. I really appreciate you, Team Tappers. May God bless you. Team Gifters, msiwahi kosa siku zote. Kiujumla, I'm very grateful. Thank you, thank you so much. Na wewe mama ambao umenitafuta wewe. Wewe mama, achana mimi. Imagine umeongea maneno yote ulikuwa unaongea, nilikuwa nakusikia. Shame on you. Eti huyu mama anachukua simu anampigia huyu mwingine. Eti BK ni mbaya wako, si ni adui yako, si namna gani? Nasikia kila kitu. Ndo nakupa taarifa sasa uone kwamba tunacheza na akili yako, akili yako hata haiko sawa. Eti Mtanzania. Mtanzania ni nani? Nilivyozaliwa Bondo ulikuwepo. Nilipotoka Mriba, babangu mtu wa Mriba. Unafikiri kuitwa Mr. Kamau ni imetoka toka tu huko huko? Wewe ngui hichi. Sicheze na mimi kabisa yani. Mlikuwa mkidharau watu, mkitukana watu, hampendi kuona mazuri yanatokea kwa watu. Mimi mnitusi. Tukana mpaka utukane kweli. Ngoja niangalie kwanza, ni ngoje. Simu gani iko? Ngoja niangalie. Nisikie matusi kama yameenda shule au ni matusi tu ya kawaida. Anaitwa nani vile? Unajua watu wakikosa topic wanakuvamia tu kukutusi for no reason. Ngoja tumsikie.
Anaitwa nani vile?
Aya, Mwakio nitusi vizuri na kusikia hapa.
Unajua watu wakikosa topic wanakuvamia tu kukutusi for no reason. Ngoja tumsikie.
Ah, nitusi.
Anaitwa nani vile?
Aya, Mwakio nitusi vizuri na kusikia hapa.
Unajua watu wakikosa topic wanakuvamia tu kukutusi for no reason. Ngoja tumsikie.
Ah, nitusi.
Anaitwa nani vile?
Aya, Mwakio nitusi vizuri na kusikia hapa.
Wakikosa topic wanakuvamia tu kukutusi for no reason. Ngoja tumsikie.
Yaani umefungua live yako ni kunizumu tu na kunitukana.
Aya, Mwakio nitusi vizuri na kusikia.
Si mko na maneno hii TikTok.
Wakikosa topic wanakuvamia tu kukutusi for no
Hey, ngoja nitoke huko. Aki dunia na maneno hii. Anyway, ngoja tuingie kwa dada Samira.
Anapenda, guys, moderators, talk hizo watu wenye wanaandika huko matusi. Anapenda Mama K vibaya sana. So the fact that Mama K alikuwa anaongea na mimi ilimuuma, alafu sasa Mama K pia yeye hakuenda kumpembeleza kumwambia, "Baby boy, I'm sorry." Sasa na yeye pia unajua Mama K anakuanga na kichwa ngumu.
Eti nampenda Mama K mimi.
So hiyo bado inamuuma. Hiyo bado inamuuma. So Oscar, your friend is your friend. Your friend is your friend. Don't let me come in between your friend. If Mama K was your friend, Stay with your friend. Sasa usikuje kumgeukia. Sasa mimi nimefanyia ni mimi Mama K simtaki, si hatu date na yeye anitaki. Kila mtu ako maisha yake.
Eti nampenda Mama K.
Sasa Boskari anamkasirikia nini? So Boskari mimi I believe because last time nikiwa na Mama K nilimtalk akakaa focused for a very long time. So anaogopa, anafikiria hivi tena ninaenda kuambia Mama K ashare simu to block you.
Sikia.
Si hata wewe nilikublock Big Daddy.
Yala mimi niliblock huko.
So
Sikia huyu. Yaani nageuziwa kibao tena.
so mimi sina shida na mtu guys. Mimi I'm not the one to be fighting with people left, right and center watu wenye so
Mtoto ongelea tu where there's a child man, there's much more than just kufuriana na kupiga manduru.
Yaani nageuziwa kibao.
So mambo ni mingi. Sasa chai siku nyingine weekend hii tufikisha
Tulikuja ya chai weekend.
hii chai inaisha hata hii.
Watu wanamwambia vue pete.
Hii chai ilifaa
Acha tuulize watu hapa.
Yaani anasema mimi nampenda Anabenta.
last for days man.
Nampenda. Kwa hiyo akiingia kati ni saa saa si inakuwa ni kama tunaibiana nyege. Ala. Huyu ana akili kweli? Huyu jamaa ana matatizo gani? Astaghfirullah alazim. In short ni kwamba tu huwezi kunisengenya kwa Ana. Chochote ambacho utamwambia uko nje ataniambia no matter what. Ukawa tu ukijua. Japo amefanya makosa, tumemcall out tukamwambia ukweli wa kile ambacho tunatakiwa kumwambia. Guys, mtu hawezi kufanya makosa mimi nikaja tu hapa nikakuchekea. Hata kama wewe ni rafiki yangu. No, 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 no. Sipo hivyo. Mimi nimenyooka. Nakupa ukweli nikiendaga. Haya, nasikia Mwakio pia ananitukana. Mumesikia kuna jina Mwakio nimemtaja hapa? Never. But ananitukana kwa sababu labda inamsaidia. Sasa tutafanyaje? Makofi kwake. Usiniwache mkalale guys. Kwa herini, nenda mazoezi please. Hii TikTok. Anasema ataangusha account. Hawezi. Mimi na TikTok manager guys. Hata restriction ikiingia tu sasa hivi nachukua nawaambia restriction inatolewa haraka sana. Hata ichukue hata ichukue hata masaa 3 inaondolewa. Yeah. So msijali kuhusu hilo. I'm very okay. Anyway, kwa herini guys, si mwende kwa nani, kwa Gilondo. Mwende kwa Gilondo huko. Mwende kwa Gilo. Guys, kama ambaye kuna mtu hajanifollow hapa, tafadhali make sure umenifollow kwa hii account zote mbili if you want. Yeah. Tumeshaomba already guys. Tukutane kesho. Tukutane kesho. Mimi kama Citizen TV nitakuwepo hapa mapema. Na hivyo mmenipa, naenda kutengeneza jina au bango la Citizen nini? Citizen TV. Tunapachika hapo kesho. Hiyo mmenipa wenyewe. Si ninyi mmenipa? Nilivyoingia live si ndo mmekuja nayo hiyo? So itabidi na mimi niende nayo hiyo hiyo. So kesho tuna Citizen hapa hapa. Thank you, very important. Kwaherini guys, kwaherini, kwaherini. Kwaherini. Niite tuite vipi? Citizen TV au Citizen Nipashe? Mchague moja. Citizen TV au Citizen Nipashe? Nasubiri kuona itakao pop up ya juu ndo nita Citizen TV au Citizen Nipashe? Ah, wamesema Nipashe. Basi ni kuwapasha. Kesho tuna logo mpya hapo juu. Very important. Kesho na mapema. Kesho ya. Kesho tuko nayo mapema. Inaitwa Citizen Nipashe. Haki mna maneno. Bye guys, bye. May God bless you. Mlale salama, mwamke salama. Bye guys, bye. Mungu awalinde. Bye. Bye. Mungu awalinde.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.